Endeshwa na wenzetu kule ambazo wakati mwingine tukizisoma zinatuimarisha kiroho. Hawa ni baadhi tu ambao watatupa mlolongo wa kila ambacho Mission Stories zitasimulia jinsi gani zitatubariki. Karibuni mtupe utume. Haya ni masomo yanayotuimarisha kiimani. Karibuni.
Bwana ni mwema wakati wote.
Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema.
Shule ya Sabato.
Leta moja kila mwaka tunza.
Nikisema shule ya Sabato mnasema Yesu anakuja tujihusishe. Shule ya Sabato.
Yesu anakuja, tujihusishe.
Amina. Tusikilize kisa. Kisa kinatoka katika nchi ya Poland. Christopher alikuwa ni mwanamume mmoja ambaye alikuwa na mkewe. Mkewe aliweza kumsimulia kuwa kuna mtubu mmoja ambaye huwa anaonyesha kwa video, kwa sasa haonyeshi. Christopher aliweza kukasirika na kumgombeza mkewe. Baadaye usiku mke wake aliweza kumwambia kuwa sikutegemea maneno mazuri kutoka kwako. Baadaye usiku Christopher alijutia kwa nini alimgombeza mkewe. Aliweza kuamka na kuomba, akamwambia Mungu, Mungu nisaidie, nimekuwa mlevi wa kupindukia. Aliomba nusu saa. Asubuhi aliamka na kwenda kazini. Basini alikutana na vijana ambao waliongea lugha chafu, lakini Christopher hakuweza kuwajibu. Alipofika kazini aliwaona wenzake wakiwa wanachangisha hela ya kununua pombe, lakini yeye hakuchanga. Baadaye wenzake wakitoka kazini wanapita na kunywa gongo, lakini yeye hakwenda kunywa pombe. Baadaye alivyoenda, akiwa anaenda aliweza kuomba kuwa mke wangu, Mungu nisaidie, mke wangu nisimkute akiwa ameenda. Alipofika nyumbani alimkuta mkewe akiwa na visanduku vitatu na watoto akitaka kuondoka. Christopher alimwambia mkewe kuwa ampe nafasi. Mke wake hakusita, alimpa nafasi. Baadaye Christopher aliweza kwenda kwa mhubiri mmoja ambaye alizaliwa kwenye familia ya Kiadventista. Christopher alimwelezea yote kuwa tangu asubuhi hajashika sigara wala kuvuta. Baadaye Christopher aliweza kumwambia kuwa anataka abatizwe na mkewe Ijumamosi ili waweze kubatizwa na mkewe waungame pamoja. Baadaye Christopher aliweza kumwambia yule mhubiri kuwa anataka waende kuwatembelea wafungwa magerezani. Namkaribisha mwenzangu kwa kuendelea.
Bwana ni mwema wakati wote.
Bwana ni mwema.
Walipoenda magerezani, walienda kwa mkuu wa magereza wakaomba kibali. Mkuu wa magereza aliwaambia kuwa kama mkiingia gerezani na mkahubiri, kama mtongo hata mtu mmoja, hamtaruhusiwa kurudi tena katika gereza hili. Walipoenda katika gereza hilo, siku ilipofika ya kuingia katika gereza hilo, walikwenda wakahutubia. Walipohutubia waligawa Biblia na vifaa mbalimbali. Siku nyingine walienda na timu ya watendakazi huko nchini Poland. Walienda na timu ya watendakazi ambayo ni Hope Channel Poland. Walipofika huko, wafungwa walihutubia kuwa tunawashukuru Waadventista wa Sabato kwa kuwa wametupa Biblia na tunajifunza neno la Mungu. Mnasemaje?
Amina.
Mhubiri katika kisa hiki ni Jan Kowalski, na kwa sasa ni mwenyekiti wa kanisa huko nchini Poland. Na sasa na yeye ni mtangazaji wa Hope Channel Poland. Na Bwana awabariki.
Amina.
Tusikilize taarifa za utume. Somo hili huzingatia mkakati wa Injili Nitakwenda, hasa mkakati namba 2 uhusuo kuimarisha na kupanua upenyezaji Injili katika maeneo mapya, na lengo namba 5 la ukuaji kiroho lihusulo kufanya wanafunzi watu na familia zao waishi maisha yaliyojazwa Roho Mtakatifu. Kwa maelezo zaidi nenda kwenye tovuti I Will Go 2020. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, jeshi vamizi la Kijerumani lilifunga Unioni ya Polandi na kuzuia shughuli zote za Kiadventista. Mali zote za kanisa zilitaifisha na ibada siku za Sabato zilizoendeshwa mafichoni. Tumeweza kujifunza kisa hiki kuwa Christopher alikuwa ni anayekunywa pombe, lakini Mungu aliweza kumsaidia akabatizwa. Amina.
Amina.
Tunaishia hapo na Mungu awabariki.
Amina.
Mnasemaje?
Amina.
Jamani, tuwapeni maamina. Mwenyekiti, kinafuata.
Tunakaribisha kwaya Parapanda kwa wimbo.